Leo nakuletea hii. Furaha ya familia inajengwa na upendo wa wazazi. Kuna aina ya maisha kuyaishi sio lazima uwe na pesa sana. Inapotokea wazazi, baba na mama hawana maelewano mazuri, inakuwa ngumu sana kwa watoto kuwa na amani ndani ya nyumba. Kwa wenye familia na kwa wale ambao Mungu bado hajatujalia kuwa na familia, ni vyema kuyazingatia haya machache. Huenda yanaweza saidia kuifanya familia yako, yani watoto wako, wawe na furaha muda wote bila kujali kipato chenu. Namba 1. Jumuika na kula pamoja. Hakuna sehemu nzuri ambapo familia inaweza kuungana kama wakati wa chakula. Japo hata siku za weekend, tenga muda wako kula pamoja na familia yako. Kwa maana mume, mke na watoto. Baba, epuka kula magengeni au nyumba ndogo wakati unajua mkeo amepika nyumbani. Mkeo anajisikia vibaya sana kila mara anaandaa chakula alafu hauli na unadai umeshiba. Kuna wakati anakusubiri mpaka usiku wa manane, lakini huli, ukija unapitiliza moja kwa moja kulala. Hebu jiulize, ni kiasi gani anaumia? Hebu vaa viatu vyake. Ungekuwa wewe unafanyiwa hivyo ungejisikiaje? Hata kama una michepuko, ila mara kwa mara unaposusa chakula cha mkeo, ni lazima tu ahisi unakula sehemu nyingine. Wakati wa chakula cha pamoja ndio muda sahihi kwa watoto kuzoea wazazi wao na hata kuomba pesa ikiwa ya madaftari, na hata kuomba pesa ya madaftari, kalamu, tusheni na kadhalika. Hebu vuta picha, upo na familia yako huku mkifurahi pamoja. Hakika inavutia sana. Kwani ninadanganya? Namba 2, epuka kutoleana lugha chafu au hata kupigana mbele ya watoto, maana hii itaharibu watoto kisaikolojia na kuwagawa na kisha kumchukia mzazi mmojawapo. Tafuta njia nzuri za kumaliza tofauti zenu. Namba 4, jijengee heshima kwa watoto. Kama mzazi, hebu tengeneza mazingira watoto wako wasijue tabia zako. Mfano, baba au mama unatoka nje ya nyumba kwa maana unamsaliti mwenzako. Epuka sana watoto wako kujua hili swala, hasa pale wanapomjua hawala yako. Mara nyingine watoto wakikua hufuata tabia za wazazi. Usishangae leo hii binti yako ana msururu wa wanaume, ama mtoto wako wa kiume ana wanawake wengi na watoto kibao huko nje. Na mbaya zaidi, unaweza ukasababisha mpaka wakatae shule. Kumbuka wapi uliteleza. Siku zote maji hufuata mkondo wake. Mambo mabaya usiyafanye mbele ya watoto. Namba 3, jitahidi sana chakula kiwepo ndani ya familia. Hata kama kipato sio kikubwa, lakini waweza jitahidi kubadilisha chakula mara kwa mara. Ukiwa na uwezo kula kuku au pilau, fanya hivyo. Usitake mpaka sikukuu ndipo wanao wale vizuri. Unapopata tumia, ili kesho ukikosa watoto wako wajue kuwa kweli wazazi wamekwama. Sambamba na hilo, swala la mavazi lipewe kipaumbele, sio mpaka watoto wadai au sherehe. Kuna wakati hasa jioni mwaweza toka kama familia kwenda kula hoteli ama sehemu yoyote kulingana na kipato chenu. Namba 4, heshimianeni. Heshima ndo kila kitu na ndo chanzo kikuu cha furaha ya kweli. Mwaweza kuwa na pesa na maisha mazuri, lakini endapo mtashindwa kuheshimiana, basi ni kazi bure. Heshima ina mambo mengi ndani yake. Epuka sana kumsema vibaya mzazi mwenzako kwa watoto, maana watashindwa muheshimu, na usitake wewe uonekane mzuri kwa watoto alafu mwenzako aonekane mbaya. Hata kama yeye ni mlevi au muuni, basi ficha aibu yake kwa watoto. Wape watoto nafasi, jenga urafiki ndani ya familia, na kila mmoja apewe nafasi na mawazo yake yaheshimiwe. Epuka kutumia nguvu na amri sana, hata katika sehemu ambazo ushauri au maoni vinahitajika. Kuna wakati nao watoto licha ya udogo waliokuwa nao wanahitaji kusikilizwa. Kuna wakati mtoto anahitaji kukueleza mambo yake ya ndani ili umshauri. Sasa kama mzazi muda wote una sura ya ukali, mtoto lazima ashindwe kukufuata na mwishowe ataharibika. Kila mmoja anatamani kuwa na familia yenye furaha bila kujali wingi wa mali. Furaha ndo kila kitu katika maisha yetu. Furaha inafanya ubongo ufikirie na kutenda kwa umakini.
Furaha inamfanya mtu awe na amani. Furaha ianzie nyumbani. Tupo pamoja jamani. Jaribu kuifanya familia iwe na furaha. Epuka kumkwaza mwenzako pasipo na sababu. Mungu tusaidie tuishi kwa amani na tuwe na familia bora. Ni mimi Manleonard. Kwa leo naomba niishie hapa. Unaweza kunipata kwenye namba yangu ya simu 0713 53 54 75. Asanteni sana.